Kitu gani Mungu anazungumzia kuhusu sex na sexual sins? Kibibilia hatuna, yani huwezi kutafuta neno sexual sins kwa sababu sex kama sex ni tendo la ndoa. It was designed, tunaposema tendo la ndoa maana yake it was designed for two people who are married to each other, man and a woman, a husband and a wife. Ila sasa sex, sasa nikisema sex mjue ndo tendo la ndoa, si ndio? Kwa maana kwa sababu sex kama sex yenyewe ni tendo la ndoa. Sasa sijui huko wenyewe mnaidefine vipi? Sex ni tendo la ndoa Kiswahili chake. Ikifanywa na watu ambao sio mume na mke, it becomes a sin. And what is the name of that sin? Adultery, uzinzi. Sex inayofanywa na mtu ambaye sio mume na mke, hiyo inaitwa uzinzi, sio sex, and that is a sin. Fungua Marko 10, Marko 10 mstari wa 11 na wa 12.
Marko 10:11 na 12 inasema, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Sasa hii adultery iko divided into two ways. Inakuwa kwa mfano sex after marriage, maana outside the marriage, si ndio? Nje ya ndoa, hiyo nayo ni uzinzi. Umeshaoa, umeshaolewa, then you do sex with somebody who is not your husband or your wife, that is adultery. Huo nao ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa namna ya pili ni sex kabla ya ndoa. Maana yake kama wewe hujaoa, hujaolewa, alafu unafanya sex na mtu yoyote, either yuko aliyeko kwenye ndoa au ambaye hayuko kwenye ndoa, nayo pia ni uzinzi. So sex is good when it is legal. And how is it termed as legal? It is termed as legal when two people who are husband and wife meet. Kwa hiyo sex kama sex haina shida. Shida ni wakati gani imefanyika na nani amefanya. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo sex is good when it's done by proper person during a right time, ambayo ni time ya marriage. Outside there, hiyo ni adultery. Huo ni uzinzi. Najua mwingine anasema kwamba Brother John umetuambia kwamba sex ni adultery and adultery. How about mtu ambaye amezini na mnyama? How about yale mapenzi ya jinsia moja, si ndio? Ushoga na usagaji. Hayo Biblia imeatem kama machukizo, abomination. Ukisoma mambo ya Walawi 18:22 na 23 ya Walawi.
Mambo ya Walawi 18:22 na 23 inasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni chukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asiseme mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia imetumia hiyo sex, sijui tuite sex, sio hiyo, sio sex. Imeita uchafu. It's an abomination. Kufanya sex kinyume na maumbile, that's not sex. Hiyo ni uchafuko. Tumesoma kwenye hiyo mambo ya Walawi 18:22 na 23. Ukilala na mwanamke mfano wa mwanamume, whether ni a woman and a woman, manake mmoja anajifanya mwanaume, mwingine anajifanya mwanamke, that's an abomination. Whether a man and a man, mwanaume mmoja anajifanya mwanaume, mwingine anajifanya mwanamke, while they are both men, that's an abomination. Au mwanaume na mwanamke, lakini they don't go to the direct parts ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili ya hilo, nayo ni abomination. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni machafuko yanaitwa, Biblia inaita machukizo. Na ukisoma kwenye Biblia hutakuta maneno kama sex direct. Utakuta Biblia imetumia maneno kama kulala, kama tulivyosoma kwenye hiyo mambo ya Walawi, ukilala na kilala na, au maeneo mengine imetumia kumjua. Sinaongea na watu wa above 18. Eh? There's anyone who is below 18 ambaye anaona tunaongea dhambi. Unajua last time wakati tunaongea na viongozi nilisema tunamshukuru Mungu kwamba safari hii kipindi hichi imeweka masomo ya sex and sexual purity, I don't know and what. Yanatusaidia sisi tulioko kanisani, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kusikia hivyo vitu vinazungumziwa kanisani. Na kwa sababu hiyo hata tukikutana navyo huko hatuna skills za kujua jinsi ya kupambana navyo. Ndio maana yake unakuta mtu anakuwa mtumishi mzuri akiwa chuo, lakini akiwa mwenyewe huko akibanwa mahali kama kijana hawezi kuchomoka. Kwa hiyo tuwapigie viongozi makofi kwa hichi kitu ambacho wameamua kukiruhusu kifundishwe. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi hatutegemei kwamba kuna wapendwa watakuwa wanapata breakups